Kule matatu kwa
Pamoja.
Tunaomba MC ambaye alikuwa anacheza shughuli
3-1. Imekuwaje kwanza?
Ni mchezo umetokea, waweza kutufunga basi.
hapa aje kwa DJ.
Ni mchezo, hatuwezi kuweka hela yako tugombe pointi 3.
MC ambaye uko hapa,
Ndio.
Ni mchezo wa bonus, mchezo wa hisani kuweza kupata
tunakuomba kwa DJ.
Ndio.
furaha kwa watu.
Watu wote sisi tuna love na nyinyi, tunawapenda sana.
Kwa hiyo tumekubali matokeo, wametufunga.
Umeonaje love ambayo watu wamekuja, watu walikuwa na fly, yani nimependa watu vibe la mashabiki wa Tanga walikuwa na fly sana boli.
Show upande wa pili hapo. Na Idi ni petepete. Tunahitaji watoto na watu wazima ambao
Mimi
Umejisikiaje wewe mwenyewe?
tunataka burudani mje.
nimejisikia furaha maana watu wa Tanga wanataka burudani.
MC ambaye ulikuwa unaendesha shughuli hapa uwanjani, tunakuomba kwa DJ.
Burudani wameipata hapa. Tumecheza mchezo bila kuumizana, bila kupata mtu yote injury. Kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tumejifurahisha kwa pamoja na mashabiki wetu.
MC ambaye ulikuwa unaendesha shughuli hapa, tunakuomba kwa DJ.
Ndio. Nimeona katika hizo mechi nyingi za sana ambavyo watu wanakuwa wanacheza, wanakuwa makapteni labda wao wenyewe.
Naomba watu wote twende nje, ila baada ya hapo tutaanza kuingia tena.
Lakini kwa upande wako nimeona umemwachia Mohamed Hussein Shabalala.
Kuna Idi Petepete, tuna show nyingi ambazo
Ni kwa nini ulimwachia Mohamed Hussein Shabalala kitambaa cha ukapteni?
Ni heshima maana Shabalala ni mtu ambaye anasupport kwa hali na mali.
zitaendelea hapa kwa siku leo. Kama ni weekend tutakuwepo hapa.
Tuna moja sana tusupport. Shabalala tumekuja naye hapa, amefika siku moja kabla, siku mbili sio kabla ya ya mchezo. Tumekaa naye kila sehemu, tupo naye katika interview, tupo naye.
Wasanii ambao tunao siku leo, tutakuwa na rundo la wasanii wa Tanga wote tunao,
Kwa hiyo mimi ni kapteni wangu, nimempa heshima, nikamwambia sawa, kuwa kapteni.
Ndio.
alafu pia kuna wasanii kutoka Dar es Salaam kina Sengu Segumbo,
Unaruhusiwa kuvamia captain. Vipi meneja,
Bana, poa.
Kasim Mwanga, tuna Bibo,
umeonaje tukio hili kiujumla?
Ni kitu kikubwa sana ambacho Bakari pamoja na Zawadi wamekifanya kupitia Mwamnyoto Foundation.
tunaye MC Sudi kutoka hapa hapa Tanga na madansa, tunayo show mbalimbali zitaendelea upande wa pili hapa, lakini watu wote naomba twende nje.
Tulianza Morogoro tarehe 30 ambako tulikuwa na Kibwana pamoja na Job. This time around tuko hapa, ni kitu ambacho cha kuigwa.
Tumetoa dakika 10, naona dakika 10 zinaendelea kukata. Asante sana kiongozi.
Na mi nadhani kwa kile ambacho hata rais wa TFF amekizungumza hapa, fedha ambazo zipatikana kwenye ngao ya jamii zitaenda kwenye foundation za wenzetu ambazo wamezianzisha kwa ajili ya kusaidia jamii.
10 daima dakika mwanzo, tuko pamoja sana Azam. Naomba watu wote waende nje.
Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa kuweza kutoa support kwa wenzetu wa Young Africans ambao wamekuwa na initiative hizi za kuisaidia jamii, na tunajivunia kuwa na mtu kama Bakari ambaye amekuwa mstari wa mbele kama captain, kama kiongozi ndani ya timu, lakini pia hata kwa jamii yake ambayo ametoka ameweza kurejesha kidogo ambacho ameweza kukipata.
Asanteni, asante, asante. Tunatangaza show upande wa pili, tutakuwa na show kubwa sana hapo upande wa pili. Tunawatangaza.
Captain Beka, cha mwisho cha kumalizia bwana.
Ndio.
Nimeona leo umecheza namba nyingi sana. Lakini mwisho umemalizia na striker pale. Experience nipe kidogo.
Hamna, hii sababu ni bonus. Bonus kwamba mwalimu kamtoa mtu fullback, hamna fullback, anapambana kazi za fullback. Amecheza fullback. Katoka Mohamed Shabalala hakuna fullback kushoto, umeenda fullback kushoto. Walipopunguza watu kule, mimi nikaenda mbele kwamba sababu ni sehemu ambayo ni bonus, ila kwamba haina namba maalum. Kule naweza namba 5, lakini kila sehemu naweza kucheza kwa sababu ya namba kidogo na mazoezi ambayo naweza kucheza. Japo kwa experience anaweza kucheza sina, lakini naona watu wanavyocheza mimi naweza kuigia vile wanavyocheza.
Ulionaje sasa? Maana wewe si una washambuliaji wako akina Mayele akina nani na ulimpigia assist kule? Yaani walivyokuwa wanakupiga ulikuwa unaonaje? Kumbe ukicheza mbele inakuwaje?
Kucheza mbele ni kazi. Sababu kucheza mbele kila sehemu ina mtu wake ambao kashazoea. Mimi sijazoea pale. Mimi kufunga mbele kaza mimi kutoa pasi sio kufunga.